Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hatukuwa Ukawa baada ya wakati wa uchaguzi wa 2015, lakini ndio chama ambacho kilitoa msimamo mkali zaidi baada ya matokeo ya uchaguzi Zanzibar kufutwa kuliko chama kingine chochote. Na hiyo ilikonga nyoyo za Wazanzibari. Waliona kwamba tuko nao, pamoja na kwamba hatuko nao kwenye Ukawa, lakini walituona tunalia nao, na tumeendelea kuwa hivyo muda wote. Sisi ni chama ambacho kilitangaza waziwazi kwamba hakimtambui Dr. Shein kama rais halali wa Zanzibar. Uchaguzi halali wa Zanzibar ulifanyika mwaka 2015 mwezi Oktoba, na rais aliyechaguliwa alipaswa kutangazwa, ambaye alikuwa ni Maalim Seif Sharif Hamad, ili aweze kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Sasa wakati tunayafanya hayo, sisi hatukujua kama kutakuwa kuna migogoro. It was just a matter of principle kwamba haki haikutendeka na tukasimama na watu ambao wala hatukuwa nao kwenye umoja. Kwa hiyo ilipofikia hali ambayo wanatafuta jukwaa la kufanya siasa, na zilipokuja hoja kwamba tunaangalia nini, wakawaeleza hawa hatukuwa nao kwenye Ukawa, lakini walilia na sisi, walikuwa na sisi. Hawa ni watu ambao wako genuine, wanapaswa kufanya siasa na sisi, na sisi tukawakaribisha. Kwa hiyo na hii ni mfunzo kubwa kwa watu, sio wanasiasa tu, kwamba wewe tenda haki tu, ile wanaosema tenda wema uende zako, usingoje shukurani, lakini Mwenyezi Mungu anakuja kulipa mara baada tu ya muda, na hicho ndicho ambacho kimetokea. Na sisi kwa kweli tuna furaha kubwa, tuna furaha kwa sababu tumekuwa chama kikubwa, kumekuwa chama ambacho kiko pande zote mbili za muungano, lakini kumekuwa chama ambacho kina potential kubwa ya kuweza kukua, na tumepata uzoefu, tutapata uzoefu wa kutosha kutoka kwa Maalim Seif na wenzake ambao wamekuwa serikalini, wameongoza serikali, wanajua serikali jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo wao haitakuwa kitu kipya, yani kuwa madarakani sio kitu kipya kwao, na hicho itakuwa ni mafunzo makubwa sana kwetu sisi na hasa kwa vijana ambao tunao kwenye chama. Lakini jambo la muhimu sana ambalo Watanzania labda kwa sababu unajua ile kwamba wanasema kwamba nabii akubaliki kwao. Maalim Seif level yake ya struggle unailinganisha na watu kama Anwar Ibrahim wa Malaysia ambaye sasa hivi wamekuja kushinda, na watu kama Nelson Mandela, sababu ni mtu ambaye amekuwa consistent katika mapambano, ni inspiration ya hali ya juu sana kwa wanasiasa wengine. Hajatetereka. Ni mtu ambaye anafanikiwa, anaanguka, hakati tamaa, anaendelea, na ni mtu mzima. Kwa umri wake angeweza kusema acha nikalee wajukuu, lakini amesimamia msimamo wa kuhakikisha ya kwamba Wazanzibari na Watanzania wanapata haki yao ya kidemokrasia. Ni mtu ambaye anapaswa kupata nishani hasa ya ujenzi wa demokrasia katika Afrika. Ni mtu ambaye anapaswa kuheshimiwa. Ni bahati mbaya tu hatujaweza kumpa heshima hiyo inayostahili. Unajua kwenye mpira, wale ambao tunafuatilia mpira, kuna wachezaji ambao tunasema yuko underrated. Yaani kwamba ni mchezaji mzuri sana lakini humsikii. Ni husikii akizungumzwa, akifanywa nini. Kuna mchezaji mmoja wa Chelsea anaitwa Pedro ambaye yeye ameshinda makombe yote. Amechukua kombe la Spain, amechukua Europa, sio amechukua EPL, amechukua Champions League, makombe yote. Lakini humsikii. Ndio wale watu ambao ni underrated. Au mnaambiwa hawavumi lakini wamo. Yaani kwamba ni watu ambao hamwasikii lakini ni watu ambao wana mchango mkubwa sana. Maalim Seif Sharif Hamad ni katika hili eneo la Afrika Mashariki. Kaliba yake ni kaliba ya kina Raila. Kwa upande wa SADC Kaliba yake ni kama kaliba ya kina Hakainde Hichilema wa Zambia au marehemu aliyekuwa kiongozi wa MDC Zimbabwe Morgan Tsvangirai. Lakini ndio hivyo kwamba hatutunzi watu, yani hatuwakuzi watu wetu. Tunamwona tu kama mwanasiasa mwingine, lakini mimi naamini kabisa kwamba muda wake ambao ameutumia ni funzo kubwa sana, na sisi tutajifunza sana kutoka kwake, na naamini kwamba tutaweza kupata mafanikio makubwa ya kisiasa going forward, sio Zanzibar peke yake, lakini pia Tanzania kwa ujumla.
Subscribe MCL Digital.